Hakuna nuru kama kuifahamu Pasaka.
Pasaka,
Kuna nuru kama kuifahamu damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
nuru iliyokuu.
Hapo nuru ikawa zaidi, ukaijua hii kutokea ndani ya Qur'an. Tumepoteza uthamani.
Huyu ni muongo tena, anataka kuwadanganya watu na umma wa Kiislamu, kuwapotosha kwa mafundisho ambayo sio sahihi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani hakuna Pasaka. Wa bikufurihim wa qaulihim ala Maryam buhtanan adhima, na kwa kauli yao juu ya Maryam wakimsingizia uongo mkubwa. Wa kaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, na kauli yao wakisema kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, Rasulallahi, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama qataluhu wama salabuhu, na wala hawajamuua na wala hawakumsulubu. Sasa sherehe ya kuzaliwa Masihi mwana wa Maryam mara ya pili inapatikana wapi? Hakuna kitu kama hicho.
Ni muujiza, ni muujiza, yani ni maajabu.
Muujiza.
Kwa hiyo naipata Pasaka kwa mara ya kwanza, Allah amenizindua niweze kusherekea sikukuu ya Pasaka.
Amekufumbua macho Allah,
Allah amenizindua, kama kuifahamu damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
nuru iliyokuu.
Nuru ikawa zaidi, ukaijua hii kutokea ndani ya Qur'an. Tumepoteza uthamani wa mtu mmoja muhimu duniani ambaye alitolewa na Allah ili tukombolewe sisi. Mtu huyu anaitwa Masihi.
Ndugu zangu Waislamu, kwamba huyu ni kafiri wa waziwazi ambaye anaipinga Qur'ani. Qur'ani yasema wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulallahi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ambayo yeye anasema ndiyo muongozo, Allah kampa nuru ya kuifahamu Qur'ani na kuona ndani ya Qur'ani kuna Pasaka. Allah anaikana na kusema hapana. Na kauli yao kwamba wao walimuua Isa Masihi mwana Maryam ni uzushi, ni uongo. Hawakufanya hivyo, lakini wao walifananishiwa, hawakumsulubu kwa yakini. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakki, kwamba hawa ambao wapo katika ikhtilafu juu ya kupinga Qur'ani kwa hayo wapo katika shaka. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'u dhanna, hawana elimu juu ya hilo isipokuwa wao wanafuata dhana tu. Wama qataluhu yaqina, hawakumuua kwa yakini. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu alimuinua kwake. Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa mtukufu mwenye nguvu na mwenye hikma ya wazi.
Mwenyezi Mungu anasema walinaj'alahu ayatan linnas, na nitamfanya huyu ni muujiza wa watu wote. Hii ni muujiza, ni maajabu. Sasa maajabu ni yapi? Sisi wanadamu tunazaliwa na nature ya dhambi kwa sababu ya Adam.
Ya dhambi ya Adam.
Mungu wakati anamuondoa Adam anamfukuza ihbitu.
Uongo, hakuna mtu ambaye anarithi dhambi. Dhambi hairithiwi, inayorithiwa ni neema. Qur'ani yote ukichambua hakuna mtu karithi dhambi ya mzazi wake, Mungu aende akamhukumu. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi, Adam akapokea neno kutoka kwa Mola wake akimlaumu. Adam akasamehewa dhambi, fataba alayhi, Mungu akamsamehe Adam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu, kwa sababu Adam alikuwa anampitisha pale, lengo la kuumbwa Adam mwanzo kabisa lilitajwa kabla ya kuumbwa kwamba Adam anatakiwa aende akaishi duniani akawe kiongozi. Anakwenda kumuongoza nani? Vilivyomo duniani vyote, akiwemo mlaaniwa Ibilisi, ambaye Mwenyezi Mungu anapomwambia Adam, toka sasa hapa ulipo nenda duniani, hakumfukuza, alimshusha kutoka peponi ambako alikuwa yupo, akamshusha duniani ambako ndiko malengo ya mwanadamu kwenda kukaa. Kwa hiyo Adam peponi hakufukuzwa. Aliyefukuzwa peponi alikuwa ni Ibilisi, ndio maana anaitwa laini, maluunu ni yule aliyefukuzwa kutoka katika rehema za Mwenyezi Mungu. Adamu anatakiwa aende akaishi katika dunia tangu zamani, kwamba yeye ameumbwa na anapotakiwa kwenda kuishi ni kule katika dunia. Kwa hiyo Adamu anaambiwa nenda. Umeona aliyotokea hapa kwamba huyu ni adui yako wa wazi huko duniani na kukupeleka unaokwenda kuwaongoza huyo na kizazi chake huko chini. Kwa hiyo baadhi yenu nyinyi watu na baadhi yao hao majini na mashaitani, majini wako waliokuwa wema na wengine wapo ambao wapo katika kizazi cha Ibilisi laini ambao hawafuati mwongozo. Hawa sasa ni baadhi ya upande wa pili. Kwa hiyo baadhukum li baadhin aduu, sio kwamba eti nyinyi kwa nyinyi watu mtakuwa maadui, swala haipatikani mpaka damu imwagike, ni uongo. Isipokuwa sasa kwamba Adamu anachoambiwa kwamba yeye atakuwa anaongoza duniani, wale ambao hawataki kuongozeka wote watakwenda katika hali mbaya, na mwongozo anayeuleta ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman tabi'a hudaya, yule ambaye atafuata mwongozo wangu. Nenda Adam na Hawa chini huko mkajenge vizazi, mkishazaliana, atakayefuata mwongozo wangu basi itakuwa kheri kwake, na atakayemfuata adui yake ambaye ni Ibilisi Amekufanyeni mpaka nikapata hasira mwanzo na nyinyi katika bustani ya pepo, basi yeye na hao watakaomfuata wote wataingia katika moto Jahannam. Hamza, acha ukafiri, unapotosha watu.